Aha, mambo yamepamba moto kweli kweli huko nchini Kenya. Nimekuwa nikiwaambia hili siku nenda siku rudi kwamba jini mkatakamba pia yuko kazini. So hakikisheni mnapoanzisha mahusiano yenu basi mnamshirikisha Mungu. Ashawahi kufanya kazi yake vizuri kabisa kwenye kapo ya Wema na Diamond, Diamond na Zari, Harmonize na Sara, Harmonize na Wolper, sijui Jux na Vanessa na couples nyingine nyingi ambazo wewe unazifahamu. Ameshawahi kufanya kazi yake vizuri kabisa ya kuvunja hizo au hayo mahusiano. Kwa hiyo hakikisha unapoanzisha mahusiano yako unamshirikisha Mungu. Usianzishe mahusiano yako kwa kutaka kwako we mwenyewe au kwa kulazimisha. Sasa moja kati ya huba ambalo watu wengi walihisi pengine aliweze kuvunjika kirahisi ni hili. Hii tena ilikuwa ni ndoa kabisa ya Alikiba pamoja na Bi Amina all the way kutokea huko nchini Kenya, lakini hali inaonekana sio hali na mambo yamefika mbali zaidi baada ya Amina kudai talaka mahakamani. Inaonekana dhahiri kabisa pengine ameomba talaka kwa Alikiba na amenyimwa. That's why amefikia hatua ya kwenda mahakamani, na mahakama ya kadhi huko Mombasa nchini Kenya imetoa siku 15 kwa Alikiba according to hii habari ambayo inaripotiwa na magazeti mengi kutokea huko nchini Kenya. Maana imeteka vichwa vya habari vya magazeti kutokea huko nchini Kenya, lakini pia blogs mbalimbali kutokea huko nchini Kenya. Inadai kwamba Alikiba amepewa siku 15 za kurespond kuhusiana na hiyo kesi ambayo Bi Amina Khalif ameipeleka katika mahakama ya kadhi huko Mombasa nchini Kenya ya kutaka Alikiba ampe talaka na ndoa yao ivunjike. Kwa hiyo hali si hali. Kama unakumbuka wawili hao walioana au walifunga ndoa ilikuwa ni April 19 mwaka 2018. Watu walikula mpunga huko nchini Kenya. Kwanza ilifanyika shughuli, lakini pia hapa 255 nchini Tanzania ilifanyika shughuli. Kwa mujibu wa kile ambacho Amina ameieleza mahakama, anadai kwamba sababu ya yeye kufikia maamuzi hayo ya kuvunja ndoa hiyo ni usaliti wa kila mara ambao Alikiba amekuwa akiufanya, kutokujali kwa Alikiba, lakini pia amepeleka lawama zake upande wa wakwe, kwamba amekuwa akipokea manyanyaso na vitu vingine kama hivyo ambavyo vimemfanya leo hii afikie uamuzi huo wa kutaka kuvunja ndoa hiyo. Lakini pia amedai inabidi awe anapewa shilingi za Kikenya 200,000 sawa na milioni 4 za Kitanzania kama child support tunaweza kuita hivyo, right? Naomba sana kusomea habari kamili kama ilivyoripotiwa na magazeti mbalimbali kutokea huko nchini Kenya. Taripoti moja kati ya gazeti moja kutoka huko nchini Kenya ambalo kichwa cha habari kinasema Alikiba given 15 days to respond to divorce suit. Ukijaribu kuangalia hapa ndani sasa, hapa tunaingia ndani, ni kwamba hapo kwanza anamaanisha Alikiba amepewa siku 15 tu ili ajibu shauri la talaka ambalo limefunguliwa na mkewe Amina Khalifa. Mwanamuziki wa Tanzania Ali Salehe Kiba amepewa siku 15 kujibu shauri la talaka lililofunguliwa na mkewe Mkenya Amina Khalif. Mwanamuziki huyo ameshindwa kuheshimu wito na kujibu kesi iliyowasilishwa na mkewe. Kiba alifunga ndoa na Amina mnamo April 19 mwaka 2018 huko Mombasa. Anatuhumiwa kuacha ndoa hiyo au ni kama kutelekeza ndoa hiyo. As you know, kumekuwa na long distance mahusiano, long distance relationship kati ya Amina Khalif pamoja na Alikiba. Alikiba amekuwa akiishi hapa Tanzania na Amina amekuwa akiishi huko Mombasa nchini Kenya. According to maelezo ya Amina, anadai kwamba alishindwa kuishi hapa Tanzania maeneo ya Tabata kule kutokana na mambo sijui ya wakwe na vitu vingine kama hivyo. Ndio maana akaamua kwenda zake huko nchini Kenya. Na mambo anadai kwamba yalianza kuwa magumu miezi 6 tu baada ya ndoa, ila alijaribu kuvumilia kipindi chote hicho ili kidogo kuwaridhisha waja, ila maji yamemshinda au yamemfika kooni. Amina alitaja kwamba kuna mambo ambayo hayakumridhisha kutoka kwa wakwe, lakini pia akataja matusi amekuwa akitukanwa na wakwe na kukatishwa tamaa kutoka kwa wakwe kuwa ni miongoni mwa mambo yaliyomfanya kufikia uamuzi huo wa kuvunja ndoa yake hiyo. Amina alisema hii ilianza miezi 6 tu baada ya harusi yao. Mnamo Februari 10, mahakama ya kadhi huko Mombasa ilimpa Kiba siku 15 Ambapo kesi hiyo itaendelea bila kuwepo kwake. Kama atashindwa kufika hizo siku 15 au kumpa talaka hizo siku 15, basi mahakama ya kadhi itafanya maamuzi hayo kwa nguvu ili Alikiba aweze kumpa talaka Bi Amina Khalifa. Iwapo utashindwa kufika ndani ya muda uliotajwa hapo juu, mlalamikaji ambaye ni Bi Amina anaweza kuendelea na shauri na hukumu itatolewa bila uwepo wako. Mahakama ya kadhi huko Mombasa nchini Kenya imeyasema hayo. Kwa mujibu wa nyaraka ilionekana na moja kati ya gazeti huko nchini Kenya Januari 8 mwaka huu, mwaka jana kumradhi, Amina aliambia mahakama ya kadhi kuwa akitaka kukatisha ndoa yake hiyo pamoja na Alikiba. Katika shauri lake hilo, Amina alisema hakuwa akitengenezewa mazingira mazuri na salama na yenye utulivu katika nyumba ya ndoa yao ambayo ilikuwa inapatikana jijini Dar es Salaam nchini Tanzania, kwamba hakuwa akitengenezewa mazingira mazuri katika nyumba ya ndoa yao kule Tabata jijini Dar es Salaam nchini Tanzania. Kwa mazingira hayakuwa tulivu wala hayakuwa salama kwa upande wa Amina, that's why aliamua kwenda huko nchini Kenya. Mlalamikiwa Alikiba amefanya dhihaka kuhusu ndoa yao kwa kujihusisha bila heshima kabisa katika maonyesho ya hadharani kabisa ya kucheat na wanawake mbalimbali kwa kutojali kabisa hisia za muumbaji ambaye ni Amina Khalifa. Inasomeka katika karatasi la shauri lake hilo kwamba mlalamikiwa ambaye ni Alikiba amekuwa akifanya amekuwa akicheat yani mara kwa mara tena hadharani mchana kweupe kabisa na kutoonyesha heshima kwenye ndoa yake hiyo ya kwake yeye pamoja na mlalamikaji ambaye ni Bi Amina Khalifa. Linasomeka shauri hilo. Alisema baada ya kuzaliwa kwa mtoto wao wa kwanza Februari 19 mwaka 2019, Kiba alimwacha bila chakula au mahitaji ya msingi ya nyumbani na alikuwa akinyonyesha wakati huo. Kwa hiyo Kiba aliondoka na hakumwacha na mahitaji ya msingi na muhimu kabisa ya nyumbani pale, au kizungu mnaita basic needs, na akaondoka kwa wakati huo. Kwa hiyo Alikiba anashutumiwa kweli kweli hapa. Amina alisema licha ya kujitahidi kufikia hatua ya kutatua masuala yao, Alikiba hakuwa tayari wala kuitikia juhudi zake wala kurespond kwenye hizo juhudi ambazo Amina Khalifa alikuwa anazifanya. Kwa hiyo Amina anadai kwamba alikuwa akijitahidi sana kurekebisha na kutatua changamoto hizo ili ndoa yao iweze kuendelea, lakini Alikiba alikuwa haonyeshi kujali, alikuwa anaonyesha kutokujali, na mambo haya Alikiba kuamua hivyo ndio amemfanya Amina afikie muamuzi huo wa kwenda mahakamani na kutaka talaka kwa nguvu. Katika hayo yaliyotangulia, ni wazi kwamba mlalamikiwa ambaye ni Alikiba amekuwa akifanya mambo ambayo hayakutarajiwa kwa mtu aliyeolewa na kutojali kabisa hisia za muombaji ambaye ni Bi Amina Khalif, hivyo kusababisha maumivu, huzuni, mateso ya kiakili, huzuni na mateso ya kisaikolojia. Inasema shauri hilo ambalo liliwasilishwa na Amina Khalif kwenye mahakama ya kadhi huko Mombasa nchini Kenya. Amina alisema ndoa imevunjika kwa kiasi kikubwa na hakuna nafasi ya kuokolewa. Kwa hiyo Amina anasema kwamba ndoa tayari imekwisha vunjika na hakuna nafasi tena ya kuresolve au huba hilo liweze kukombolewa. Hakuna nafasi tena hiyo. Sasa anataka ndoa hiyo ivunjwe na anadai malipo ya shilingi za Kikenya 200,000 sawa na milioni 4 za Kitanzania kila mwezi kwa ajili yake na watoto. Hakuishia hapo, akasema pia Kiba pia alipe bima ya matibabu kwa watoto wao wawili ambao wamewapata. Kwa hiyo hilo ni shauri kama nilivyoliripoti kutoka kwenye moja kati ya magazeti maarufu huko nchini Kenya, na hii ni moja kati ya habari kubwa kwelikweli huko nchini Kenya. Maoni yako ni yapi? Niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Majina yangu naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.